Eneo la Mashariki ya Kati bado halina utulivu kabisa katika kipindi hiki ambacho inashuhudiwa mapigano yakiwa yanafanyika mara kwa mara, hali ambayo bado inaleta hofu katika dunia ya wafuatiliaji wa masuala ya siasa za kimataifa. Katikati ya mapigano ambayo yanaendelea katika eneo hilo la Mashariki ya Kati, imeibuka taarifa ambayo kwa wengine inaonekana ni njema, wengine bado inawapa maswali, na hili ni swala la makubaliano ambayo yametangazwa ya kusitisha mapigano kwa takriban mwaka mzima kati ya kundi la wanamgambo wa Hezbollah ambao wanaungwa mkono na Iran wakiwa wameingia makubaliano na nchi ya Israel ambayo imekuwa ikishambulia katika maeneo hayo. Sasa wakati haya yanaendelea na taarifa ikiwa inatolewa na Marekani pamoja na Ufaransa na ikionekana kupokewa kwa mitazamo mbalimbali, baada inashuhudiwa mapigano yanaendelea kujitokeza yakiwa yanatekelezwa na Israel, lakini pia wapo wanaohoji mpango huu, mantiki yake na utekelezaji wake katika misingi ambayo itaonekana ni sahihi. Hayo ndio ambayo yanatufanya tukutane katika Chekeche juma hili. Mimi ni Raymond Nyamwihula na huu ni uchambuzi ambao tutaufanya na Ibrahim Rabi, mchambuzi wa siasa za kimataifa. Rabi, karibu sana.
Shukran Bwana Ray.
Umesikia mpango huu jinsi ambavyo umetangazwa.
Bila shaka.
Kabla ya kwenda kuangalia mpango wenyewe, ulivyosikia tu kwamba kuna huu ili swala la usitishwaji wa mapigano kwa takriban mwaka mmoja, wanasema ni miezi 13, nini kilikuja kwenye fikra zako?
Nadhani niliongea kupitia hapa jukwaa la Azam, mara nyingi nimezungumza kuhusu hili kabla, wakati tu umeanza process ya huu mpango nilizungumza, lakini nilizungumza pia kupitia kwenye channel zingine, hata channel yangu binafsi nilizungumza swala hili kwa kirefu kabisa kuhusu kuwa sikuwa na imani na hili swala, sikuwa nalo na imani kwa sababu lilikuwa lina vipengele vingi sana Ray. Na hata sasa tunazungumza tayari watu wanajionea kile ambacho nilikuwa nimeshatilia mashaka kuwa usitishaji wa vita katika pande hizi mbili ulikuwa na vipengele vingi za pande zote mbili. Ugumu wake ulikuwa aina ya utekelezaji, kwa sababu bado ilikuwa ni kuwa ulikuwa ni ugomvi wangu mimi na fulani unaenda kusuluhishwa kwa jirani. Hauwezi ukamaliza ugomvi kwa sababu ugomvi ulitakiwa uje usuluhishwe wapi? Ulikoanzia. Ndio tulikoanzia hapa. Halafu huyu jirani akaingilia. Hapa tukisuluhisha kupitia huku tunakuwa tumemaliza. Lakini kama mimi nasuluhisha na jirani ambaye aliuvamia ugomvi wa awali, bado nakuwa sipo kwa sababu mimi na wewe tuna ugomvi bado mwingine huku. Sasa na yule tena kwa sababu huyu ni mtu wake, atataka bado kurudi kufuatilia nini kinaendelea huku. Kwa hiyo mnaweza kurudi tena kwenye ugomvi, lakini kama mngeanzia kusuluhisha huku, nyinyi wengine mngekaa pembeni. Kwa hiyo hili ndio lilikuwa hivyo kuwa ndani ya Israel kulikuwa kuna shida kuwa mfano raia wa Israeli wenyewe walikuwa wamechoka na vita ya Gaza na hata kura za maoni za ndani za Israel zilionyesha kuwa hawataki vita ya Gaza, walikuwa wanataka makubaliano ya kubadilishana mateka na kurudisha watu wao. Nje ya pale raia wa Israeli walikuwa wanaunga mkono kwa idadi kubwa vita ya Hezbollah, yani hiyo walikuwa wanaiunga mkono. Sio raia, wanasiasa pia wa ndani wa Israeli walikuwa wakiunga mkono. Wanasiasa wa Israeli walivyo, unapogusa kuhusu wao, licha ya tofauti zao kubwa, wanaungana, wanakuwa wamoja. Nenda kaangalie kibali cha waranti, ile waranti ya ICC ilivyotoka. Hadi wapinzani wa Netanyahu wote walimsupport Netanyahu, hakuna ambaye alipingana naye.
Alipingana naye.
Yani wote kina Benny Gantz, kina Yair Lapid, unaowajua kina Gadi Eisenkot, wote wanasiasa ambao unafahamu kabisa wana misimamo tofauti na Netanyahu, lakini waliungana naye kwenye hili kumtetea. Sasa wao wako na hiyo. Lilipokuja swala la Hezbollah, kwa sababu ukichukulia kauli yao wakati mwezi Septemba, kwa sababu walianza huko Septemba ndio walimuua Nasrallah.
Ndio.
Na mwisho kabisa wa Septemba, naweza kusema mwanzo wa Oktoba ndio waliingia ile ground invasion ya ardhini.
Ya ardhini.
Lengo na kile kilichozungumzwa wakati na waziri wa ulinzi Gallant pamoja na waziri mkuu Netanyahu ilikuwa kwenda kufuta kitu kinaitwa Hezbollah, yani kuondoa tishio. Wanasema kuwa kwa sababu azimio lililowarudisha kwenye mazungumzo ni 1701. Lile azimio lina kifungu linasema kuwa Hezbollah wanatakiwa wasalimishe silaha. Lilishindikana toka 2006. Nasrallah mwenyewe lilishindikana hilo la kusalimisha silaha, kuwa yani kikundi ndani ya Lebanoni ambaye anatakiwa kumiliki silaha iwe ni jeshi, na silaha zozote zisiguse kwenye ardhi ya Lebanoni bila kupitia kwa authorized ya jeshi yenyewe. Sasa wakiangalia 2006 mpaka kuja 2024, hawa Hezbollah wameadvance mno kuwa na silaha ukilinganisha na walivyokuwa wakati huo. Walikuwa wanapigana 2006 hawakuwa na uwezo huu wa kiwango hiki, lakini mara hii wamekuwa wana rocket, wana drone, wana makombora, yani wamekwenda mbali zaidi. Maana nini? Upitishaji wa silaha umekuwa mkubwa. Sasa Israel wakati anaingia anasema Tunakwenda kuhakikisha kuwa azimio namba 1701 ambalo lilishindwa kutekelezwa 2006 tunaenda kulitekeleza kwa nguvu, yani kuwalazimisha sasa Hezbollah wakose silaha, yani kuwapokonya silaha na kuwaondoa. Sasa kitendo cha kuja kumaliza mgogoro kwenye meza si tu limenyong'onyeza ndani ya Israeli, lakini hata wanasiasa na watu wote ndani ya Israeli wameona kama kuwa, kwa sababu kwa tathmini ambayo ilifanyika mfano Channel 12, Channel 13, Channel 14 za Israeli zote katika kura za maoni zote zilionyesha juu kuwa wameshindwa vita, juu ya 60, 69, 55, zote zimeonyesha kuwa jeshi la Israeli limeshindwa vita kwa maoni ya raia wa Israeli kupitia channel zao, yani kwa kitendo tu cha kwenda kukaa kwenye meza kukubali hilo.
Kwenye meza moja.
Sasa wao wanaona kuwa tumeshindwa vita kwa sababu tumeshindwa malengo. Malengo yetu yalikuwa ni mengine. Hatukuwa na malengo sisi ya kuja kukaa kwenye meza na Hezbollah tumalize mgogoro kupitia kwenye meza. Sasa kitendo cha kukaa kwenye meza yalikuwa ni malengo ya Hezbollah. Maanake kama sisi tumekaa kwenye meza na Hezbollah, Hezbollah wametimiza malengo yao.
Kwa hiyo hicho ndio kinafanya hata hao mamia wananchi tunaona wanarejea kwenye maeneo yao, ingawa yameharibiwa vibaya, lakini bado wanaonekana wana furaha.
Tena wakiwa na bendera za Hezbollah, hauoni hata bendera ya Lebanon hapo. Wote wanapeperusha bendera za Hezbollah wanarudi, yani kwa kiwango kikubwa. Ukiwasikiliza maoni ya raia kama mfano wa Lebanoni wanaorejea, wengi wanasema kuwa tunarudi kwa ushindi. Huwezi kuelewa tafsiri. Wanasema tunarudi kwa ushindi licha ya kuwa maeneo yetu, nyumba zetu zimeathiriwa, lakini tumerudi kwa heshima. Yani hatujampa ushindi aliyekuwa anataka kunani. Hawajali yani hicho kimetokea nini, ila wao wanajali ile heshima yao. Wanasema kuwa tumerudi kwa ushindi. Kwa sababu hajamaliza vita alivyotaka. Yani Israel angemaliza vita kuwa sasa hakuna tishio tena na Hezbollah haipo na kile kitu kitokea kuwa mmeshindwa vita, lakini still bado wapo. Nilikuwa nikimsikia Avigdor, mmoja wa viongozi wa chama cha Yehudi Beituna, anasema watazame Hezbollah hawa hivi sasa tumekubaliana nao kwenda kumaliza vita, turudi iwe miaka mitatu minne, tutegemee kuwa Hezbollah watakuwa na droni zaidi ya 40,000 ambazo zitakuwa Baalbek pale, zitakuwa ni hatari kwetu. Yani yote ni katika kulalamika kuwa kilichofanyika sio sahihi. Ndio maana unaona kuwa utekelezaji wa hili umekuwa mgumu. Malalamiko ya ndani ni makubwa, na upande wa pili wanaona kama vile tulikuwa hatukustahili. Kwa nini walienda? Kwa nini walisaini?
Alafu wanakuja kukubaliana kwenye meza. Lakini sasa katika mazingira kama haya, kama inaonekana kwamba pande zimekubaliana, alafu upande mwingine watu wanaona kama huu ni ushindi kwa kundi hili la wanamgambo, ni kushindwa kwa Israel, haiwezi kutengeneza mazingira ambayo yatazidisha hizi chokochoko na kutokuaminiana kwamba huu mpango una uhalali na unaweza ukatekelezeka.
Kwanza ifahamike kuwa hayakuwa makubaliano ya pande mbili. Yalikuwa ni makubaliano ya pande moja, pande moja ikilazimishwa ikubali. Kwenye hili Israeli hakuingia kwa kukubali. Alipata shinikizo kutoka kwa washirika wake ikiwemo Marekani.
Kutoka
Netanyahu ukimsikiliza kwenye hotuba yake aliyozungumza baada ya walivyokuwa anatoa maagizo kuwa tumekubali makubaliano, ukimsikiliza katika ile hotuba yake inaainisha pressure aliyokuwa anaipata. Kwanza alisema kuwa tumeondoka kwa sababu tunarudi kuangalia tishio la Iran, yani kudili na tishio la Iran. Cha pili akasema hilo la Iran hakuingia ndani zaidi, alisema sitoenda ndani zaidi, lakini cha pili akasema kuwa tuna tatizo la usambazaji wa silaha ambalo tutalirekebisha hivi karibuni. Maana yake inaonyesha kuwa kulikuwa kuna mgomo baridi wa Marekani ambao haukuwa umetangazwa kwenye vyombo vya habari kuhusu kuipa Israeli silaha, kuisambazia silaha Israeli. Yani inaonekana kuwa Marekani alichokuwa amekifanya, alikata kwa siri usambazaji wa silaha kwa Israeli kuwa, lakini bila kunani, na hilo lilikuwa wazi kwa sababu ukimsikiliza Trump alivyoshinda nafasi ya urais, alafu kuna washirika wa Trump uliwasikia wakaanza kutoa taarifa wakasema kuwa atapokula kiapo Januari 20, swala la usambazaji wa silaha kwa Israel litaondoka, yani kuwa usambazaji utakuwa mkubwa. Na Netanyahu juzi wakati anaondoka anasema kuwa tutarudi tukiwa tumerekebisha hili swala la usambazaji wa silaha. Sasa hilo lipo, lakini nilimsikia mmoja ya viongozi wa Likud Party alikuwa akihojiwa na Channel 13 au 14 nadhani ya Israeli, kwa nini mmefikia hili na nyinyi ni chama ambacho mlituaminisha hili mnaenda kumeza? Anasema kuwa tuna pressure kubwa ya washirika wetu, si tu kuwa pressure ya silaha kutunyima, lakini tulikuwa tuna pressure ya maazimio ambayo Washirika wetu wameyazuia yasifikishwe UN, ambayo kuwa tunatishiwa tutaenda kupigiwa kura, na wenyewe washirika wetu wanasema kuwa watatoa kura zao, hawawezi kutupigia kutulinda kwenye hilo. Lakini akawa anazungumzia kuhusu waranti ya ICC, anasema pia ni moja ya pressure kubwa ambayo tunaipata kwa sababu tunajitahidi tuwatetee, lakini kama bado mnaendelea kubaki kwenye vita, ugumu wa kuwatetea ni mkubwa sana, kuwa hatuwezi. Kwa hiyo ni lazima mtoke kwenye vita ili tupate kuweza kuwatetea. Kwa hiyo unaweza ukaona hili kuwa hata ndani wao wanahisi kuwa tulikuwa tuna pressure, yani ni shinikizo. Ndio maana mara zote wanakuambia Ray, mwenye vita ni Marekani. Marekani akisema hii vita istop, haichukui wiki. Akifunga tu mrija, wale wanarudi wanakaa, kwa sababu huwezi kuwa na vita, huwezi kuwa na silaha za kupigana mwaka mzima. Huwezi. Marekani ameshapeleka karibu tani zaidi ya tani 50 au tani 60 labda ya tani 50,000 au tani 60,000 za silaha zimeshafika hapo. Ni mameli na mameli yanakwenda pale. Ndege ni zaidi ya ndege 200 zilizokuwa zinabeba zinarudi zinabeba silaha. Ndio maana mpaka ndani ya Marekani kuna ile kitu wanasema upungufu mkubwa wa silaha kwenye ghala za Marekani. Silaha zimekuja Israel na silaha zimekwenda Ukraine. Kuna upungufu mkubwa. Sasa huwezi kupigana vita ya mwaka mzima. Na Israel tunafahamu si nchi ambayo ina viwanda vingi vya silaha, ni viwanda vichache sana vya silaha special special maalum, na viwanda vingi vinamilikiwa na makampuni ya Kimarekani yaliyo ndani ya Israel. Lakini ukitazama kuwa silaha ambazo zinamfanya Israel abaki vitani au inamfanya mabomu, ndege za F-35, F-30 zote anapewa kutoka kwa washirika ambao ndio Marekani, Uingereza na Ujerumani na watu kama hao, sababu silaha zote za Israel anazotumia asilimia 69 zinatoka Marekani na asilimia 29 anachukua kwa Ujerumani. Kwa nchi mbili pekee zinachangia zaidi ya asilimia 98 ya silaha. Kwa hiyo inabaki ile asilimia 2 ndio Canada, Uingereza, wengine, na washirika wengine wa Italia na wote ndio wanaopeleka vile.
na washirika
Kwa hiyo wakifunga tu koki hawezi kupigana.
Kuna hoja hapa inaibuka pia Rabi, utatusaidia kwamba hiki kinachofanyika inawezekana pengine nyuma ya pazia kipo kimkakati, kwa maana ya kwamba wanapoambia wale wapiganaji wa kundi la wanamgambo wa Hezbollah watoke katika yale maeneo ya baadhi ya mipaka, kuna takriban wanajeshi 5,000 hivi ambao wanatarajiwa kupelekwa wa Lebanoni wachukue yale maeneo, wao ndo wawe mstari wa mbele katika ulinzi. Lakini wengine wanasema kwamba pengine hiki kinafanyika ikijulikana kabisa kwamba jeshi la Lebanon halitaweza kukabiliana na maadui endapo itatokea kuna ushambuliaji wengine unajitokeza. Nini unaangalia kiuchambuzi katika hili?
Ni kweli unachokisema, hiyo ipo. Ufahamu kuwa Israel na washirika wa magharibi wana akili nyingi pia. Kadri wanavyowasiliana kwenye haya mambo huwa wanatumia akili. Kumbuka kifo cha Nasrallah kilivyowekwa kwenye mtego. Nasrallah hakujulikana alipo mpaka ilivyoingizwa mtego wa, alikuwa ni Nabih Berri, speaker wa bunge la Lebanoni. Wasiliana na Hezbollah, tumefikia makubaliano, tunataka kusitisha vita. Kwa hiyo wakaanza kuwasiliana, kwa hiyo wao wakaanza kutafuta yuko wapi. Kwa mpaka anakuja kuuawa Nasrallah, anajua anaenda kukaa kwenye kikao na watu wake ili wafikie makubaliano ya kuwa tunaenda kusitisha vita. Pale pale wakawa wameshampata. Kwa hiyo kwenye hivi vitu vingi kuna mtego unakuja. Lakini hili swala la mpakani Ray, mkataba wa 1701 ni mkataba mgumu ambao uliwashinda wote. Mkataba huu ulitaka kuwa Hezbollah watoke kwenye eneo lile na warudi nyuma ya ziwa Litani, kilomita 30 kutoka kwenye mpaka pale. Israeli aondoke eneo lote la kusini la Lebanoni, atoke nje. Kilichotokea, Israeli aliondoka akaja mpaka kuna sehemu inaitwa Bekaa, halafu mbele kuna mashamba yanaitwa ya Sheba. Hapa Israeli akaweka vikosi vyake Sheba. Sasa hapa mgogoro mpya ukazaliwa kuwa Israeli alitakiwa atoke kwenye ardhi ya Lebanoni, akatoka Bekaa yote akaja Sheba, akatulia. Sheba ni eneo lenye mgogoro kati ya Lebanon na Syria toka miaka ya 40s, wanagombea lile eneo Syria na Lebanoni. Sasa Israeli alivyokuja kukaa pale, wakimuuliza kwa nini bado uko kwenye ardhi ya Lebanoni, akasema sio Lebanoni hapa, hapa ni Syria. Umeona? Anamwambia hapana, sisi tuna ugomvi na Syria ya muda mrefu kwenye ile Kwa sababu lile eneo la Bekaa linakwenda eneo la Golan Heights, yani kwa pembeni ya milima ile ya Golan, kuja kama paka upande wa Majdal Shams, kuja kwa upande wa pili.
eneo hili.
Anasema hili sio eneo lenu, hapa sio Lebanoni. Sasa wamekuwa wakigombea hili bonde kwanza lenyewe la Bekaa kwa sababu kuna mali pia iko hapa, mafuta na vitu kama hivyo, ile bonde wamekuwa wakigombea hapa. Alichokifanya Israeli hicho, hakutoka, akaenda akakaa pale Sheba. Sasa alichokifanya Hezbollah, kwa sababu ule mkataba unasoma kuwa Hezbollah wanatakiwa waondoke, waondoe silaha zao hapo na wasikae kwenye lile eneo.
Aliondoa kikosi cha Hezbollah, aliondoa kikosi akakipeleka pembeni. Halafu katika lile eneo akaacha Special Force, ni moja ya kikosi ambacho kinatoka kwenye Hezbollah kinaitwa Ridwan. Ridwan Force ni kikosi cha wasomi, kina askari karibu 2500 mpaka 3000, ambacho sasa kwenye mkataba walisahau kuandika kuwa washirika wote. Kwenye ule mkataba iliandikwa tu ni Hezbollah. Kwa hiyo Hezbollah alichofanya, sisi tumeondoka. Aliondoa kikosi chote cha Hezbollah, lakini akaacha kikosi kingine. Yani kilichokwenda ni kikosi kingine. Ukitazama pale wanakuambia sisi sio Hezbollah, sisi ni Ridwan Force.
Kwa ni wote wanachezeana.
Ni wote walivunja makubaliano ya 1701. Ni wote waliyavunja.
Tutarudi hapo hapo. Ibrahim Rabi ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Hii ni Chekeche, tunauangalia mkataba wa makubaliano kati ya inatajwa Israel pamoja na Hezbollah wa kusitisha mapigano kwa takriban mwaka mmoja, kwa sababu inatajwa miezi 13. Lakini kuna mashaka ya kiuchambuzi yanayoibuka kwamba utekelezaji wa hili inawezekana ukawa na mashaka mengi. Ndicho ambacho kinafanya tujadili katika Chekeche. Mimi ni Raymond Nyamwihula, tutarejea hivi punde tu. Asante na karibu katika sehemu ya pili na ya mwisho. Kipindi ni Chekeche, mimi ni Raymond Nyamwihula. Tunaangalia hoja ambayo inaibuka ya kwamba mkataba wa kusitisha mapigano kati ya Israel pamoja na kundi la wanamgambo wa Hezbollah nchini Lebanon ni wa kuaminika ama kuna mashaka, na ndicho ambacho tumekuwa tukichambua hapa na Ibrahim Rabi toka katika sehemu ya kwanza ya kipindi hiki. Ni kukatisha wakati tunaongelea namna ambavyo kila mmoja anatengeneza kiini macho kati ya mwenzake katika makubaliano hayo. Malizia hoja hii.
Ya, kwenye hili nimekwambia kuwa wote walivunja yale makubaliano. Sasa mara hii wamerudi kwenye haya makubaliano ya mapya sasa ya kuwa je, utekelezaji wa haya makubaliano uliovunjwa wakati ule unawezekana mara hii? Shida ya mara hii kuwa utekelezaji wake unaweza ukabaki ni vile vile kwa sababu hawako tayari. Karibu wote hawako tayari kwa hilo. Kusema kuwa Israeli atoke kabisa aende nyuma au Hezbollah waamue kutoka kabisa wana silaha zao waziondoe pale.
Na silaha zao
Tunaona kama ulivyoniambia kuwa kuna vikosi vinatakiwa viende pale, lakini si tu vile vikosi. Kwa muda wote hii toka 2006 vikosi vya UNIFIL viko hapa vya Umoja wa Mataifa. Zaidi ya nchi 50 zina vikosi pale. Zaidi ya askari 10,000 wa UNIFIL wako Lebanoni yote kamili. Imekuwepo toka wakati kwenye vita za kwao kwa wao ile 70s, wamekuja miaka ya 90, toka wakati wanakaliwa na Syria, Syria ilivyokuja kujiondoa, wamekuja kwenye vita za 2000 kati ya Israel na Hezbollah. Kwa hiyo vikosi vya Umoja wa Mataifa viko pale na vinakwenda pale kwa ajili ya kukaa pale. Sasa shida moja ambayo inaonekana kuwa kutakuwa na ugumu mkali hapa ni kuwa tayari nchi za magharibi zinaonyesha ukaribu zaidi na jeshi la Lebanoni kuliwezesha nguvu, fedha, mafunzo na kila kitu. Sasa jeshi la Lebanoni ni kama vile linatafutwa. Yani linatafutwa sasa nani mpinzani? Yani unajua ndani ya Lebanoni Hezbollah wana full power kuanzia kwenye siasa mpaka maisha ya kawaida. Huwezi kuwa kiongozi wa juu katika nchi ya Lebanoni kama Hezbollah hawakutaki. Licha ya kuwa wao wanaingia kwenye zile asilimia ambazo ziligawiwa Lebanoni. Unajua baada ya vita ya wao kwa wao waliamua kugawa nchi katika mafungu matatu. Suni watakuwa na waziri mkuu, Wakristo wa Maronite ambao unajua Lebanoni ndio nchi yenye Wakristo wengi zaidi katika nchi za Kiarabu, juu ya asilimia 32 ni Wakristo. Kwa hiyo Wakristo watakuwa na rais ambaye wa mwisho alikuwa ni Michel Aoun. Halafu hawa Shia wanakuwa na speaker ambaye hivi sasa ni Nabih Berri. Waziri mkuu wa sasa Najib Mikati, yeye anakuwa ni waziri mkuu ambaye ameshikilia kwa muda kwa sababu serikali ilishadondoka kama miaka miwili imepita, ni imekwama, kuna mkwamo wa kisiasa. Sasa hawa Hezbollah power walionayo kuwa kama hawakutaki huwezi kushika nafasi ya spika upande wa pili ambao kule, yani spika wa kwao ni Sunni, ni Shia. Huwezi kuwa waziri mkuu wa Sunni kama hawakutaki, na huwezi kuwa rais kama hawakutaki, licha ya kuwa nguvu wanayo.
wana hiyo nguvu
Yani licha ya kuwa wao wanakaa upande wa Shia tu, wale Sunni na wale Wakristo, kama hawa Hezbollah hawakutaki, wewe huwezi kushika nafasi yoyote kule upande wa juu. Sasa mkakati wa sasa wa magharibi ni kuwezesha jeshi. Kwanza jeshi liwe na nguvu. Sasa fikiria kuwa nguvu ya Hezbollah, jeshi litakuwa na nguvu. Kwa hiyo kunakuwa na majeshi mawili.
mawili
Unakiona kinachotokea Sudan. Nani atamcontrol mwenzake? Yani hapo ndio watapokuja. Lengo ni hilo, lengo kati ya jeshi la serikali na hawa umeona pale Sudani kilichotokea kuwa RSF na jeshi la Sudani SDA yote yana nguvu.
kati ya jeshi la serikali na wale wanamgambo.
Kuwa nguvu imekwenda sawa. Kwa hiyo ilivyofika nguvu sawa, kila mmoja akasema mimi na haki ya madaraka. Nani anakubali kukaa pembeni? Matokeo yake tunahesabu taarifa ya juzi ya Sudani inaonyesha vifo tunavyotangaziwa sio halisi, viko juu ya 60,000 ya watu waliokufa, wala hawajali, ni civil war.
Majenerali wanapigana kila siku wale.
Kwa hiyo kama itatokea magharibi wataweza kutengeneza jeshi la Lebanoni likawa imara, jeshi la Lebanoni likaja kuanza kupambana na Hezbollah, hii ni sherehe kwa Israeli. Yeye leo hii anaishi kwa sababu nina tishio la mpaka wangu na Hezbollah. Lakini kama tishio la Hezbollah litakuwa ndani ya Lebanoni, Israeli watakuwa wanakunywa juisi tu kule, waache wapigane, sababu ni wao kwa wao, unajua? Yani kilichotengenezwa ndio hiki kinaendelea Syria hivi sasa, umekiona kinachokuja kutengenezwa hapa sasa, na ni lengo ni hilo, kuimarisha jeshi la Lebanoni liwe na nguvu, lije kukaa pale kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo ni hawa Lebanoni, lakini kwa sababu wana uzoefu, wameshapita kwenye civil war, wameshauana sana, nadhani macho yao yanaweza yakaenda mbali zaidi kugundua kuwa tunapelekwa wapi, kuna kitu tunapelekwa nacho.
Kuna kitu. Rabi, unataka kuungana na baadhi ya wachambuzi ambao imeonekana wameandika dhahiri kwamba isije ikawa kuna kitu kinachofanyika kutumia mgawanyo wa kiimani katika Lebanon ili kufikisha malengo ambayo pengine watu wengine wanayo wa nje ya Lebanon.
Hilo ilishatumika muda mrefu sana, na ndio maana waliingia kwenye civil war, kwa sababu ukichukua civil war ya Lebanon ilikuwa inahusu sana dini. Walipigana Wakristo, Waislamu na madhehebu kwa madhehebu tofauti. Suni waliungwa mkono upande wao, Shia wakaungwa mkono upande wao, na Wakristo wakaungwa mkono upande wao.
No, Shia,
Wameshapigana kwenye hiyo vita ya kiimani kwa kiwango kikubwa sana. Vurugu kubwa za Mashariki ya Kati na kile kinachoendelea Mashariki ya Kati bado hauwezi ukakiondoa kuwa kimepachikwa ndani ya imani, licha ya kuwa madai mengi yanaweza kuwa ya kisiasa. Mfano, asili ya mgogoro huu ambao mpaka tumefika hapa ni mgogoro ambao uko upande wa Palestina, kati ya Israeli na Palestina. Lakini kiasili huu mgogoro sio mgogoro wa kidini, ni mgogoro wa uhuru, ardhi na vitu kama hivyo. Manake ukiupeleka kwa dini unagoma, kwa sababu Israeli ina Wakristo, ina Waislamu wengi kuzidi Wakristo. Kwa hiyo huwezi kusema kuwa hii mgogoro wa kidini.
mgogoro wa kidini.
Na ukirudi upande wa Palestina, Palestina ina Wakristo wengi kuzidi Wakristo waliopo upande wa Israeli. Lakini Israeli anapokuja kuzungumza kuhusu Palestina, anazungumza kuhusu Palestina nzima, ukaliaji, kubomoa, kufanya kila kitu. Hazungumzi kuhusu kuwa tunaenda tunawatoa watu wa dini fulani tunawaweka huku, tunatoa watu wa dini kutoka huku. Na hata ukiwasikiliza wa Palestina wanapoihukumu Israeli huwa hawazungumzi kuhusu dini. Wote wa Palestina, Waislamu na Wakristo, wanazungumza kuhusu ukaliaji wa Israeli kwenye ardhi yao, hawazungumzi kuhusu dini. Kwa hiyo ndani kuna masuala ya kisiasa ambayo yanaingizwa kwenye mgogoro wa kidini. Sasa linapokuja hili swala lilivyotoka nje likaenda likawagawa sana, liliwagawa Waarabu wakaenda kwenye imani, hasa kwenye vita mbili zilivyotokea, vita ya Yemen ilivyotokea na vita ya Syria, ndio ilienda kuwagawa sana kwenye misingi ya kidini, kwa sababu wakati wa vita 2006 baada ya Hezbollah kumshinda Israel, kwa sababu ile vita ilihesabika Israel ameshindwa kwa sababu aliondoka. Israel alikuwa anakaa pale kusini mwa Lebanoni. Ile 1701 iliamuru Israel aondoke, kwa hiyo ikahesabika kama ameshindwa. Ilikuwa ni Mwarabu wa kwanza anamshinda Israel. Kwa hiyo Nasrallah alipata sifa nyingi kwa Waarabu na Waarabu wote wakajitamba dhidi ya Nasrallah. Kilichokuja kutokea kwenye vita ya Yemen, Nasrallah akaenda kumsaidia Iran na Wahuthi, washirika Wahuthi. Tayari wale washirika wengine wa Suni wakaona, kumbe wewe upo kwa ajili ya kulinda maslahi ya Iran. Ilivyokuja vita ya Syria, upande wa pili wa Syria kina Bashar al-Assad wote na wanaungwa mkono upande ni Mashia na wanaungwa mkono upande wa Kishia. Na wenyewe wakaenda Hezbollah wakaenda tena kupigana kule. Kwa hiyo ndio maana ukaona mgawanyo ukaja. Wakati ule tukaona nchi za Kiarabu zingine za Kisuni zikisaidia upande wa pili wa magharibi na Uturuki wote wakiwa upande wa pili wa magharibi wakaenda kupigana vita. Sasa pale iliwagawa, ikajulikana kabisa kuwa vita za Mashariki ya Kati zimeelekea kwenye mrengo wa kidini jinsi ulivyowagawa. Na ndio maana unaiona vita ya sasa hivi ya Syria. Vita ya sasa ya Syria unaiona kilichotokea ambao kimetokea, huoni nini kinachoendelea hivi sasa. Yani huoni Waarabu, nchi za Kiarabu ambazo tunakuwa tunazifahamu ambazo ziliunga mkono vita ya mwaka 2015 iliyoanza 2011 10 mpaka 15, wako kimya, hawataki kujiingiza kwenye hilo.
Sasa hivi wamekaa kimya. Tuna dakika moja ya kumalizia mjadala wetu Rabi. Ukiwa kwenye nafasi ya kushauri, kama mazingira yanaonekana haya makubaliano toka 2006 ya kutekelezeka na wasiwasi ni huo kwamba viashiria pia wakati ule na sasa vipo, nini kinaweza ikafanyika?
Kurudi kwenye mzizi, yani ili tumalize hili tatizo, mara zote huwa anazungumza Ray, twende kwenye mzizi, twende tukang'oe ule mzizi, tusikate matawi.
Mzizi ambao ni
Ni Palestina. Tatizo liko Palestina. Wapalestina wapewe haki yao ya kujitawala, wapewe uhuru wao ambao wamekuwa wakiupigania, na dunia iache double standard ambayo imekuwa ikiendelea dunia, kwa sababu swala la kupigania uhuru sio dhambi. Swala la kutaka uhuru wa wote, Kote hata sisi tumeupigania uhuru, dunia nzima imepigania uhuru. Afrika Kusini juzi tu hapa wametoka kupigania uhuru wao. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye hana kwao na asili yake, wapewe haki yao. Dunia irudi kwenye kutekeleza kile ambacho imekizungumza. Makubaliano ya Oslo yafufuliwe ya 1993, Jerusalem ijulikane iko wapi na watu waishi huru. Tunamaliza matatizo, lakini kama tutakuwa tunaendelea kuzunguka, tunaenda hivi tunazunguka, tutapita na vizazi na vizazi, kwa sababu vimekuwepo vizazi ambavyo vimepita kwenye hili swala, wamehadithia, wamezungumza, wamekwenda, na sisi tunazungumza, na sisi huenda tutaenda.
Mgogoro bado unaishi tu.
Bado unaishi, tunazidi kukua na hauonyeshi suluhu.
Asante sana. Ibrahim Rabi ni mchambuzi wa siasa za kimataifa, anahitimisha hivyo katika mkataba unaotajwa sasa unaenda kutekelezwa na ukipewa muda wa, wanasema utakuwa ni mkataba wa kudumu, lakini wanaupa muda wa takriban miezi 13 kusitisha mapigano kati ya Israel pamoja na kundi la wanamgambo wa Hezbollah kule nchini Lebanon. Katikati ya mashaka haya na ushauri ambao umetolewa na Rabi, bila shaka ni kitu ambacho kinatazamiwa na watu wengi. Mimi ni Raymond Nyamwihula, asante sana kwa kuwa nasi. Tukutane katika chekeche nyingine tukiangalia siasa za kimataifa katika maeneo mbalimbali hapa duniani.